Uhali gani msikilizaji, siku hii nyingine tena, karibu katika simulizi yetu ya Until We Break Up, mpaka tutakapoachana. Sauti inayopita masikioni mwako muda huu ni ya Fadhili Kasim Kirundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Sam Dafor. Jojo aliniomba nimwahidi. Nikawa nimeshtuka, Jojo anataka nimwahidi nini tena? Unaweza kutuma maoni yako kupitia namba ya simu 0626 03 89 42. Jojo akauliza, unaweza kuniahidi? Nikamwambia kama kukuahidi wewe inatosha, basi kwangu nasema hapana. Nitajitahidi katika maisha yangu na moyo wangu wote niwe mkweli Jojo. Kwako nimekula viapo vingi ili kubaki nawe maishani. Please, kuwa karibu na mimi. Jamani Johnson, ulikuwa wapi? Mwenzako nakupenda. Jojo, unaona upendo wako kwangu, naliona tabasamu lako zuri usoni mwangu. Sina budi kukuambia nakupenda zaidi ya neno lenyewe. Dunia yangu ya upendo imepata mtawala sahihi. Karibu utawale moyo wangu. Akaniambia, nipo tayari kufanya hivyo baby, hadi kesho kiama. Jojo, nataka lizamapo jua uwe upande wa mashariki ukiupokea mbalamwezi, ili mwanga uzidi kutawala kuliko kawaida katika maisha yetu. Iliweka kituo. Nye, haya maneno nilizungumza sio kwamba nilikuwa namchota, hapana, bali nilimaanisha kile kilichotoka ndani ya moyo wangu. Nilimaanisha kumpenda daima. Johnson, nikipona vizuri nitaongea na baba ili tufanye utaratibu tuweze mimi na wewe kuwa sehemu ya maisha ya kila mmoja. Baba ameniandikisha mali zote ziwe kwangu, nami nitamwambia kuandikisha na wewe ili ziwe kwako pia, sababu wewe ni mimi na mimi ni wewe. Nitafurahi sana ukiwa kiongozi wa mali zetu. Jojo, baba atakuelewa? Akansisitiza, baba yangu hajawahi kuwa mbishi kwangu. Baba anasikiliza kuliko kawaida. Kama hilo litaonekana kuwa gumu, basi nitajaribu kutafuta njia nyingine, lakini nikuhakikishie kwamba baba yangu atakubali, hata usijali. Nisipoenda nitakosa mali. Lakini vipi Mr. David atakubali niyo sehemu ya wamiliki wa mali zake? Nikaogopa sana, maana nilikumbuka ile kauli yake ya kuwa mimi ndio nitauguza mtoto wake. Nikajiona mnyonge sana, lakini sikuwa na jinsi. Nilijiambia kwamba kwenda ni jambo la lazima na sio hiari. Nitaenda, lolote litakalotokea nitajua huko huko. Unaweza kunifollow Instagram kama Fadhil Kirundwa na pia Sam Dafor kama Sam Dafor. Siku 15 mbele tuliruhusiwa kutoka hospitali. Tuliondoka na kwenda nyumbani kwao. Kwa bahati nzuri baba yake alikuwa ameondoka. Alienda Singida katika masuala ya kibiashara. Jojo aliniambia kama ikiwezekana nirudi nyumbani kuendelea na majukumu yangu mengine. Sasa mimi nina majukumu gani? Nikajiuliza, au nyi wenzangu mmeyaona? Nikajiambia isijekuwa ananifukuza kijanja, maana akufukuzaye akwambii toka. Ameshanichezea, amenitumia hospitali, nimekaa na yeye, lakini leo ananiambia nikaendelea na majukumu yangu. Wanawake hawa bwana. Kinyonge sana nilirudi katika kibanda changu. Siwezi kusema geto. Geto lina godoro, geto lina sabufa, geto lio lina kitanda, kina swichi, geto lio lina TV moja ya inchi 42. Sio unaweka magazeti ukutani kama matangazo ya uchaguzi kipindi cha kampeni. Niliweka mambo sawa. Baadaye mama alikuja nyumbani na kuniuliza maswali kadhaa kuhusu Jojo. Nafikia wapi mwanangu? Mama amesema atanitafuta. Basi uwe na akili sasa. Sio nakutafuta alafu unajiweka nyuma nyuma. Mama alinisisitiza. Huyo ndio mama yangu bwana, Mama Johnson mwenyewe, mzaliwa Kondoa Dodoma. Mgogo aliyepigwa na jua mjini hadi anakaribia Uzaramo sasa. Hakuna kitu alichokuwa nakitamani maishani kama kutoboa. Kwa bahati mbaya hadi umri alionao ametoboa sikio tu, ila sio maisha. Bado hajasema mpaka atakaposema.
Shauku yake kubwa ni kuniona nikiwa tajiri. Kwa bahati mbaya ama nzuri, utajiri upo mbele yangu. Unadhani alishindwa kunisisitiza niwe mwanaume mwema kwa Jojo? Thubutu, hakuacha kunipigia kelele. Wiki moja ikapita huku nikisubiria taarifa yoyote kutoka kwa Jojo, lakini ukimya ukatawala. Hakukuwa na taarifa yoyote iwe mbaya ama njema. Kunani? Au alitaka niwe msaada kwake alafu anikimbie? Nikajiuliza, lakini sikupata majibu. Nikachanganyikiwa sana. Njaa nayo haikuniacha. Ilikuwa inanikung'uta vibaya mno. Sikuwa na mchongo town. Nafanya kazi gani? Sikuwa na jibu. Akili yangu ikaniambia nisogee maeneo Mbagala Zakhem kutafuta hata kawoshe ili iwe inanisukuma mara moja moja. Mungu akabariki, nikajisogeza pande hizo. Vijana Zakhem wakanipokea na kunipa tenda. Kama unaweza kazi karibu. Boss wa car wash akaniambia. Sasa jamani, yani kuosha gari ni kitu ambacho mtu anashindwa kweli? Mabosi wengine wanadharau bana. Huyu ningemkuta kama ndo Masepetu, angeniuliza unaweza kumwogesha manunu kweli? Basi kinyonge nilianza kazi taratibu. Ikawa kila nikitoka kazini na daka chipsi zangu narudi kihome na lala zangu. Hapa nilijipata, si unajua nina mtoto mzuri Jojo ananisubiri. Kwa hiyo kuhusu usafi nilizingatia, sikuwa nalala bila kuoga. Nilizingatia kodi wa jomba. Kuna siku nilikuwa natazama picha za Melanda ambazo nilijaza ukutani. Melanda bado aliendelea kunithibitishia kwamba yeye ni mzuri, ipo siku atarudi katika maisha yangu. Kila nimtazamapo usoni nilihisi kama ananiambia Johnson, nakupenda, nakuhitaji, nilinde nikulinde. Bado sikuwa nawaza kama Melanda hana mpango na mimi tena. Bado nilikuwa na matumaini yanayoumiza. Nilisubiri mtumbwi uwanja wa ndege. Hii iliniumiza sana, ikanirudisha katika matumizi ya pombe. Nilikuwa na kunywa kila ninapotoka kazini. Melanda, umeenda wapi mama yangu? Nakuhitaji mumeo. Sikuacha kuzungumza mwenyewe kila baada ya kulewa. Hatimaye watu wa Mbagala wakanikabidhi usukani pale kazini. Nikawa ni mtu na nusu sasa. Kazi yangu ilikuwa ni kuosha magari. Walipojua kwamba hadi kuendesha na kutengeneza najua, wakanikabidhi fursa kabisa. Niliingia na kismati pale kazini. Oya, sio poa. Kila mmoja alinipenda na kazi ikaanza kuwa tamu vilivyo. Siku ambazo sikuwa naenda jobu, baadhi ya wateja walikuwa wananipigia simu na kuniambia wanataka niende kuosha magari yao. Siku moja niliomba ruksa na kwenda kwa kina Jojo ili kujua nini kinaendelea. Nakumbuka siku hii nilimtafuta sana Jojo lakini hakupatikana. Na tangu nilipotoka pale kwao siku za mwanzo tulikuwa tunawasiliana vizuri tu. Sema baada ya siku kama 4 hivi ndipo mawasiliano yakayumba na kupotea kabisa. Kibaya zaidi hata Yones rafiki yake na Jojo alikuwa patikani. Nikapoteza matumaini kabisa kama ningempata mtu huyo. Nilipofika nilikuta nyumba imefungwa. Kwa namna ambavyo inaonekana ni kama hakuna mtu ambaye anaishi mle ndani na imetelekezwa kwa muda mrefu. Namuuliza nani ikiwa ni nyumba iliyojitenga. Majirani wote wana mageti. Nikakosa la kufanya, nikaamua kurudi zangu kazini kama ilivyokuwa kawaida. Wanawake watakuja kukua wewe. Selekwa ambaye ni mshikaji wangu pale kazini aliniambia. Jamaa alikuwa na matani mengi sana. Ni mtu ambaye ukikaa naye kama hauna imani basi unaweza mpiga ngumi. Yaani anakutania hadi roho inakupita kwa hasira. Hapana, kuna mtu ananichanganya. Akaniuliza nani? Pisi moja hivi. Ilibidi nimfungukie. Bora hata nisingemwambia ukweli, maana alinicheka balaa. Unajua kile kicheko cha mtu anacheka hadi anatokwa na machozi? Ndio huyu mwamba alifanya. Nilichafukwa sana roho. Oi, unaitwa, kuna gari huku. Alikuwa ni bosi akitushtua baada ya kuona gari limeingia. Lilikuwa ni renji mpya imeng'aa balaa. Kila mmoja akakimbilia ikiwemo mimi. Kioo cha renji kikafunguliwa. Ghafla. Miongoni mwa siku mbaya kazini na nzuri ilikuwa hii. Moyo ukanienda mbio kana kwamba nimemwona simba hivi. Nini tena? Nikajiuliza. Macho yangu yakatua mbele.
Sikuamini kile ambacho nakiona. Wenzangu, mnafikiria ni Jojo? Hapana, hapana, hapana. Hakuwa yeye. Alikuwa ni Melanda pamoja na mtoto wangu Lisa, bila kusahau mume wa Melanda, Thomas. Moyoni nikajawa na wivu, maana niliona wakiwa wameshikana mikono huku wakianza kushuka katika gari. Hasira nilizokuwa nazo hazikuwa na mfano wake. Nikajiuliza niumwagie maji? Niliwaza huku natazama. Walikuwa wananichukua na video, ikawa kama sehemu ya dharau kwangu. Just imagine, mwanamke unayempenda anakufanyia huu ujinga mbele ya bwana yake. Ungechukua uamuzi gani? Nilihema juu juu, nikashika bomba vizuri, nikasogea hadi karibu ya gari lao, nikaanza kulisafisha. Kwa hiyo mtoto ulitaka mkabidhi huyu maskini? Thomas alikuwa anaongea na Melanda kwa sauti kabisa. Nadhani alifanya makusudi ili nisikie, pamoja na ile simu inase sauti katika video. Nisingeweza Thomas. Najuta kwa nini nilimpa hata mwili wangu. Melanda, mtu kama huyu sio kumpa hata mwili. Nisamehe baby. Nakusamehe Melanda. Alafu we mpuuzi mjinga mjinga mmoja, osha vizuri gari hiyo. Huna haya mwana Isaya. Unadhani tunaosha bure hapa? Una akili nini? Tazama ulivyokondeana kama umetapikwa. Nye. Melanda alinitusi, moyo ukajawa na hasira ambazo sikuwahi kuwa nazo. Nani mpumbavu? Mimi ni mpumbavu, mimi sijielewi, mimi mwana Isaya. Melanda ndo ananiita hivyo. Ah, Johnson, huwezi kudharauliwa hivyo. Muoneshe. Kijini changu kiliniamrisha. Pale chini kulikuwa na tope. Nilichokifanya ilikuwa ni kuchota tope na kupakaza katika gari, lakini iliniweka katika sehemu mbaya zaidi, kwani bosi aliona. Nini kilifuata kama sio kufukuzwa kazi? Siku mbaya kazini. Nilipoteza kazi nilokuwa nayo. Wafanyakazi kama hawa jeuri unatoa wapi? Huyu kweli kukaa hapa na madevu yake? Kwa nini unakuwa unafanya kazi wa ovyo ovyo kama hao wasiokuwa wanajielewa, wapumbavu? Ona sasa karibu sifa za ofisi yako. Naomba gari langu lisafishwe haraka. Melanda alinikandia kwa bosi. Akanisogelea na kunisukuma, nikadondoka chini. Niliamka na kupangusa makalio yangu, kisha nikaondoka. Wanasemaga kuna siku mbaya maishani, si ndio? Kila siku ni nzuri, sababu huja na mafunzo ndani yake. Siku hii ilinifundisha kwamba mtu anaitwa Melanda ni zaidi ya mchawi ama mwanga katika maisha yangu. Sitakiwi kumkumbatia. Nikajilia kiapo kwamba sitakuja kulia kisa yeye wala kudondosha machozi. Haiwezekani mtu ambaye unampenda kwa dhati akutukane mbele za watu halafu bado unampenda. Hapa sikuwa mimi tena. Maamuzi yangu yalisimama nikidai kwamba Melanda ni maadui tena, wala sio katika maex. Niliporudi nyumbani nilikuwa nimechoka mno kutokana na hasira ambazo nilikuwa nazo, zikanipelekea hadi kuondoa kila picha ilikuwa chumbani mwangu. Nikafuta katika kichwa changu kuhusu takataka inaitwa Melanda. Nikajiuliza kwa nini alikuja katika maisha yangu. Alikuja kuniumiza? Mwanamke gani ana roho mbaya kama shetani? Anataka nimpendeje? Kwa nini ananitesa hivi? Wapi nimemkosea labda? Nilijiambia kwa hasira huku machozi yakinitoka. Upendo wa dhati niliobeba kwa Melanda haukuwa na mfano katika moyo wangu. Huyu mwanamke nilipenda kuliko kupenda kwenyewe. Nizungumzaje kwamba nampenda Melanda ili iwe rahisi kuamini na kuelewa maneno yangu? Nililia pale alipolia, nilikosa amani pale alipokosa amani. Muda mwingine nilihatarisha hadi maisha yangu ili kumpatia kile anachohitaji, lakini mwisho wa siku malipo yake ndo haya ya kunitukana hadharani. Uko wapi ule upendo niliomwonyesha kila siku tulizokuwa pamoja? Nililia kwake na ndipo niliamini hauwezi kulia kama haujapenda. Sikupenda kuendelea kuteseka. Njia pekee niliona nikaondoa picha zake. Niliondoa picha zake hadi nilipomaliza, nikajitosa kitandani na kutafuta usingizi. Ulikuwa ni usiku mrefu sana maishani mwangu. Kila nilipojaribu kuvuta usingizi haukuja akilini.
Johnson, unalala una furaha gani? Melanda hakupendi, umefukuzwa na kazi, unalalaje sasa? Amka cha uboya, ondoka, nenda ukanywe, nenda kwao katie fujo, vunja vioo, ikiwezekana mpige mawe. Kuna kimtu kilikuwa ndani yangu kikaendelea kunishauri. Ushauri wake niliufanyia kazi. Nikiwa nimetoka nje kwa ajili ya kwenda kulewa kama ambavyo nilipanga, ghafla simu iliita. Nilitazama kwa haraka sana. Jojo! Nikapayuka huku moyo ukienda mbio kuliko kawaida. Jojo, kwa nini ulikuwa kimya? Nikamuuliza. Akaniambia, I'm sorry, naweza kuonana na wewe? Upo wapi Jojo? Akaniambia naingia nyumbani sasa hivi. Lakini nikamwambia sina nauli, sina hela. Hela nilikuwa nayo, lakini sikutaka kumuonyesha kama ninayo. Si unaelewa, nilishaitamani pombe. Sauti ya upole ikasema, usijali Johnson, agiza Uber uje, pesa ipo huku uhakika. Kisha Jojo akakata simu. Nilisimama kwa muda mrefu huku nikitafakari kama niende ama nisiende. Kilichokuwa kinanipa ugumu ama ukakasi, naweza kusema ni vile ambavyo Jojo alikuwa kimya. Kwa nini awe kimya kipindi chote? Je, alienda wapi? Alishindwa kunipa taarifa? Maswali yote mjibuji alikuwa ni Jojo, na kwa bahati mbaya hakuwepo mahala pale. Nikajiona mjinga kama sitaenda kwao. Nika request Uber ndani ya dakika 10 mbele ilikuwa miguuni mwangu. Nikamwelekeza wapi naenda. Aste aste tukaanza safari. Ilichukua kama dakika 45 kwa sisi kufika sehemu ambayo Jojo anaishi. Nilimpigia simu akaja, akamlipa pesa mtu wa Uber, kisha tuliingia ndani kwao. Kwa muda wote tangu analipa pesa, Jojo alionekana kutokuwa na furaha, ijapokuwa hakuacha kuzungumza. Nikahisi kama kuna kitu kinaendelea katika kichwa chake na kuna mambo ambayo anapitia magumu sana. Kwa nini ulikuwa kimya Jojo? Swali hili lilifuata baada ya salamu. I lost my daddy. Nimempoteza baba yangu. Jojo alijibu huku anatokwa na machozi. Nilishtuka. Ina maana Mr. David kafariki? Lini kapoteza maisha? Ilikuwaje? Nikashindwa kujijibu. Akaniambia kafariki, alikuwa anaumwa moyo akiwa Singida. Tukapelekwa India, ndiko mauti ukampata. Mungu wangu, pole sana. Nilimsogelea na kumkumbatia Jojo wangu huku nikimpigapiga mgongoni. Niwe mkweli, ingawaje nilikuwa namwogopa Mr. David, lakini taarifa kifo chake ilinishtua sana. Ilikuwa ni taarifa nzito nisiyoweza kustahamili. Machozi yalianza kunitoka, hata mimi ambaye ni mfariji. Jojo akaendelea kuzungumza nami akasema, natumaini baba yangu atakuwa amepumzishwa mahala pema salama huko alipo. Swali lilofuata, mmeshazika? Akaniambia since last month, yani toka mwezi uliopita nimemzika baba yangu nyumbani kwao kabisa huko Mbarali. Samahani, sikujua lolote Jojo, nisamehe, ndio maana sikushiriki kokote. Jojo ni mwanamke aliyejawa ukarimu, sifa ya upole na utulivu wa hali ya juu. Mimi ndio nilipaswa kukuambia na mimi ndio napaswa kukuomba msamaha. Lakini enzi za mwisho wa baba yangu alinisitiza nikupende Johnson, nikujali na nikuthamini kama wewe mwanaume maisha yangu. Jojo alisisitiza, akaangua kilio cha kwikwi kilichonifanya nimkumbatie na kumliwaza. Dunia bila wewe sio tena dunia. Furaha bila watu haiwezi kukamilika. Mimi ni Johnson, mwanaume nilibeba mapenzi ya dhati. Lakini mapenzi yangu niyapeleke wapi? Hili ndilo swali lilokuwa gumu kwangu. Naweza kujibu swali hili endapo ukiwa mbele yangu. Ni kwamba mapenzi yangu yote nayaweka kwako. Najua umempoteza baba yako, lakini hujanipoteza mimi. Bado dunia yako ya furaha iko pale pale. Naomba nikuahidi Jojo, nitakupenda hadi siku tunaingia kaburini.
Nilimliwaza na kumhakikishia. Jojo alijihisi amani moyoni, akaniambia anahitaji kurefresh mind, kama angeweza kutoka basi atoke na mimi. Nikamuuliza Jojo, tunaenda wapi? Akasema Eunice na Trida wameandaa tafrija kwa ajili yangu, tunaweza kwenda huko. Oh, wapi huko? Warehouse Masaki. Kaambia okay. Hakuna shida, nikamhakikishia basi wenzetu. Welcome to my room. Kwa mara ya kwanza akanikaribisha hadi chumbani mwake. Niliongozana naye tukiwa tumeshikana mikono huku tunapiga kiss za hapa na pale. Kila mmoja alikuwa na furaha. Tukaingia katika chumba chake. Oi, msikilizaji, kuna watu wanaishi. Mmojawapo ni huyu binti. Jojo alikuwa na chumba ambacho kilikuwa na kila kitu ndani. Pia kulikuwa na kabati 7, kila moja ambazo aliandika jina la siku, yaani Jumatatu, Jumanne, Alhamis na kadhalika. Pia kulikuwa na kabati lingine ambalo halikuwa na jina. Nikamuuliza, lile linafanya kazi gani Jojo? Mbona halina jina? Majibu yalikuwa marahisi. Nilishaandaa kabati la nguo kwa ajili yako Johnson. What? Ulijuaje kama tutakuwa wapi? Hilo ni swali jamani. Hebu nenda kachague kwanza nguo za kuvaa au nikakuchagulie. Nataka upendeze kuliko kawaida, alisema huko akipiga hatua hadi katika kabati. Hadi katika kabati kulikuwa na suti ya rangi ya bluu ambayo haikukoza sana. Anaweka juu ya kitanda kisha akatafuta viatu na kuniwekea juu ya kitanda. Saa nayo haikuwa mbali pamoja na chain. Mjuba, sikuwahi kuvaa vitu vya aina hii na vyenye gharama kubwa katika maisha yangu. Hii ndiyo mara ya kwanza nikajiona nimepata maisha bana. Baada ya hapo tulielekea bafuni. Walikuwa na soft spa, white freestanding, acrylic spa bath, bathtub jacuzzi ambayo sikuwahi kuogelea hapo kabla wala kuingia na kuoga. Nikawa muoga sana, nani aonekane mshamba? Kwanza nilisikiaga hizi mashine muda wote zinapiga shoti unakufa. Sasa nife kisa kuoga kwa mara moja? Thubutu. Nilimwambia kama kuna maji ya kuchurizika ni vyema tukaenda kuoga huko. Na yapenda yale yanavyochurizika. Akaambia baby, huku hatunaga maji hayo, kwa nini soge maji haya tu? Nikamwambia basi sawa, hakuna shida. Nikajipa ukomavu na kwenda kuoga. Yeah. Natamani muweze kuona hizi raha ambazo anazipata nikiwa na Jojo. Kuna maisha fulani hivi niliona nimejipata. Matajiri wanafaidi. Tulioga hadi tulipomaliza huku tukichezeana chezeana, na baada ya hapo tuliondoka kuelekea Warehouse Masaki kwa ajili ya tafrija ambayo alikuwa ameisema. Kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema, it's better to cry on Ferrari rather than crying on a bicycle, kwamba ni vema kulia ndani ya Ferrari kuliko kulia kwenye baiskeli. Sijui kama ni kweli, lakini navyojua machozi ni machozi. Pati la kishua inakuwa pati kweli, sio hizi za uswahilini. Mtu haujakaa sawa, mara simu yako imeibiwa, ukiangalia kulia kuna ugomvi, Asha na Zakia wanagombania na bwana, yani shagala bagala. Washua wao wanaita kupoa. Hakika tulikuwa tumepoa. Watu mbalimbali walikuwa ukumbini, huku kila mmoja akiwa na hamu na mimi. Naweza kubakia na Shem darling? Na Eunice alizungumza akinitoa katika mikono ya Jojo. Eunice, umemwitaje? Jojo alifoka akaonekana kwenye paji la uso. Uzuri wake ukatoweka ghafla. Na hisi alichukizwa na jina nililoitwa. Nikamtazama Eunice, niliona akiwa amepoa, sura ndogo, akajibu kwa upole, I mean shame. Usitake tugombane kama unanisikia. Nisamehe. Kwa naye makini, sitaki umwache, alitahadhari Jojo. Nini tena nitake kama sio kupendwa kwa aina hii? Nini kingine kije katika maisha yangu kama sio kuwa na mwanamke anayenijali, mwenye wivu hata kwa marafiki zake?
Nikamfananisha Jojo na Melanda. Kwa tukio hili fupi nilibaini kwamba Melanda ni mtu anayepuuza sana kuhusu mapenzi. Ndio maana hata alikuwa na marafiki zake wa ajabu ajabu akina Latifa na Lizi. Lakini kwa Jojo alikuwa ni mtu anayejali kitu chake. Hapa akaongeza sifa zaidi ya kuteka moyo wangu. Jojo amekuandalia gari pamoja na kampuni moja aliyochona baba yake. Mali zote zitakuwa chini yako. Nilitaarifiwa kama mwanaume. Nikamtazama Eunice. Yaani napewa gari kweli? Asesi kuamini. Sio gari tu, bali na kampuni kabisa. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nilikuwa sina amani kuliko kawaida. Sikuamini hadi niliuliza. Wewe Eunice, nani kakwambia? Akaniambia mimi ndo najua kila kitu kuhusu Jojo. Siamini. White shame. Alipiga kimya kidogo na kunionyesha upande wa pili alipokuwa Jojo. Alikuwa amesimama na mwanaume ambaye sikujua ni nani. Akanirudisha katika mazungumzo akisema, anaitwa Rhino, anampenda sana Jojo, lakini Jojo hana time naye. Akili yake Jojo ipo kwako. Sasa huyo Rhino kaja kufanya nini hapa? Sijajua, maana hakuna mtu ambaye amemwalika. Johnson achana naye chizi yule. Alinisihi kumpuuza, lakini sikutaka kumpuuza. Nilipiga hatua hadi alipokuwa Jojo, nikamshika kiuno huku nikimgeuza na kumpiga busu mbele ya yule mwana. Nikasema, nimekumisi tayari mke wangu. Maskini. Nilimwona mshikaji akinipiga jicho kali la kuonya, wala hata sikumjali. I miss you too my love. Ilikuwa ni sauti ya Jojo. Akadeka kisha akanishika kidevu. Who is this guy? This is Rhino, ni mtu ambaye ananifuata na wala simpendi. Rhino, kutana na Johnson, huyu ndiye mume wangu. Jojo alinitambulisha. Nilimwona Rhino akiondoka kwa hasira, hakutaka kuzungumza lolote. Jojo, sitaki uwe karibu na mwanaume. Kuanzia sasa rafiki zako wawe wanawake pekee. Nikajitahidi nimeonyesha wivu. Babe, sio kwamba nilikuwa naye. Yeye kaja hapa bila ruksa yangu. Okay, tuachane na hayo. Party inaanza saa ngapi? Nikafunga mada. Ngoja nifupishe story kwa kuambia. Tuliendelea na party, nikakabidhiwa gari pamoja na kampuni ambayo baba yake aliacha. Kama maskhara, mwana kutoka kuosha magari hadi kuja kumiliki kampuni kama Chief Executive Officer, mkurugenzi mtendaji, yani CEO wa Fashion Store. Halikuwa jambo dogo. Kama ningekuwa nimeroga, basi ningewaambia mganga wangu ni mkali sana. Jojo alinitambulisha kwa rafiki zake pamoja na baadhi ya wafanyabiashara, yani business partners ambao anashirikiana nao. Siku iliyofuata nilienda kuanza kazi katika kampuni hiyo nikiwa kama mkurugenzi mtendaji. Kulikuwa na wafanyakazi wazuri sana ambao walinikaribisha. Amechukua nafasi ya baba yangu, kwa hiyo nategemea nidhamu itapatikana kwa kila mmoja katika ofisi hii. Ufanisi wa kazi naomba usipungue, bali uongezeke maradufu. Johnson yoyote ambaye atakuwa na kuchekea atakuvunjia heshima, hakikisha kwamba unamfukuza. Hatutaki undugu katika kazi. Jojo alikuwa akihutubia katika mkutano wa kwanza pale ofisini. Hivyo ndivyo majukumu yangu mapya ya pale kazini yalianza rasmi. Nikawa na ratiba yangu ya siku, nikahama kabisa sehemu ambayo nimepanga, na sasa naishi kwa mwanamke. Na hii ilikuwa sehemu ya maisha yangu mapya baada ya kuamua kuishi na Jojo. Usikose mwendelezo wa simulizi yetu siku ya kesho. Sauti inapita masikioni mwako ni ya Fadhil Kirundwa. Mwandishi wa simulizi hii ni Sam Darfour. Anapatikana Instagram kama Sam_Darfour na mimi ni Fadhil_Kirundwa. Asante, mpaka wakati mwingine.